Nirudi kidogo kwa NANDY. Juzi tulikuona uko kwa BILLNASS Nenga.
Mdogo wangu yule nenda kumpigia tangazo. Si unajua aliingiza simu za hatari sana kutoka Ulaya. Si unajua kila mtu na mtu wake, mwanangu yule. Kwa hiyo Doto Magari njoo nitangazie na kuona kwenye mitandao ya kijamii una trend sana, ni wewe, una followers wengi, una watu wengi wanakufuatilia. Njoo mdogo wangu hapo nipigie suna kidogo. Hivyo. Na kweli kutoka tu kwenye ile tangazo kuondoka tu nampa kichogo wateja kama wote. Yaani kama unavyojua kama wote dunia Doto Magari.
Labda Doto, siri ya wewe kushine hivyo nini?
Hamna tu mtu wa watu, si Mzalamu OG mimi, mji wangu. Mwenye mji wake ndo utamjua. Msiokuwa na mji wake ndo utaangalia anatumia nguvu nyingi. Mimi mji wangu. Sio hata nyinyi wenyewe mmenifuata. Yaani mnajua kabisa huu mji wake Doto Magari.
Labda wako baadhi ya watu wanasema kwamba toka wewe umefika kwenye ile duka na unasema kwamba BILLNASS alileta bonge moja la simu, ni ya kwamba wametoa ile simu kwa mfanyakazi wake wa ndani kama kiki na sio ukweli.
Ni ukweli. Ni ukweli naongea Doto Magari. Mimi mwenyewe tu ile tangazo nimechukua iPhone moja macho matatu, nimechukua na mzigo, hela za kutosha. Ana hela.
Kweli Doto?
Dogo ana hela. Achana na mambo.
Hebu waonyeshe iPhone uliochukua kwa BILLNASS.
Ana hela.
Waonyeshe Doto. Waonyeshe iPhone uliochukua kwa BILLNASS.
Hivi umepimwa akili kweli? Hivi kwanza shaini yangu tu uamini.
Waonyeshe.
Mimi naona wewe unaona umerogwa.
Watanzania wanaamini kwa kuona.
Unaona mdogo wangu. Na cover la mdogo wangu Billnass. Unaona? Doto Magari. Wewe bwana wewe. Mimi si fake maisha.
Ina maana Nenga mzigo kautoa wapi?
Hilo ndo swali kwa uliacha la kuuliza. Hilo nitakujibu siku nyingine, lakini mzigo anao jua hivyo, tambua Billnass mdogo wangu ana hela za kutosha na sasa hivi yuko vizuri kwa kila kitu, kwa akili, kwa fikra, kimaisha, kimawazo. Yuko vizuri kabisa Billnass, katulia mdogo wangu. Hana shida Nenga. Hivyo.
Wako baadhi ya watu wanasema kwamba Nenga ameenda kwa NANDY kwa sababu ya kuteleza ganda la ndizi. Una nini la kuambia hao watu wanaosema maneno hayo?
Hawa watoto wa mjini tu, huwezi si unajua watoto wa mjini porojo nini, changamoto nini, nakshi nakshi, ndio maisha yanaenda. Hata wewe ukimpata mtu mwenye riski utaambiwa umeteleza, umetoka kwenye kelele huko. Hivyo. Lakini mimi najua ni mwenzake, walitoka mbali, wana changamoto nyingi mpaka wameamua wamalize changamoto zao wapate maisha mema. Ndio kama hivyo, na mpaka wamepata mtoto. Ni mwenzie siku nyingi.